Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa grupu katika chaneli ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena katujalia kutukutanisha tena katika darasa la leo, na inshallah leo bwana tutakwenda kutazama elimu mama, elimu mama katika elimu za tiba kupitia kitabu kitukufu cha Qur'ani. Zipo elimu nyingi ambazo unaweza ukajifundisha katika mambo ya dua, ukajifundisha Qur'ani, ukajifundisha shikeli, si ukajifundisha barati, lakini elimu mama katika elimu za dua ni elimu ya abjadi. Sasa leo tunakwenda kuangalia katika kitabu cha abjadi, kama nilivyosema kwamba kuna kitabu kitatoka ndani ya mwezi huu wa saba. Nilikisema muda mrefu, lakini wengi walikuwa wanakisubiri. Tayari kitabu hicho kilizinduliwa jana, lakini kilitangazwa katika magrupu ya WhatsApp tu. Lakini inshallah leo tumekutana tena katika chaneli ya YouTube, na kitabu hichi ni kikubwa. Moja kati ya vitabu vikubwa nilivyoviandika, hichi ndio kitabu kikubwa kuliko vitabu vyote, yani kwa ukubwa wa wingi wa mambo na ukubwa wa kitabu. Lakini kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya PDF tu kwa sasa. Lakini kitabu hichi kimegusia elimu kama tatu au nne ndani ya kitabu. Kuna na zote zinagusa ni abjadi, abjadi, abjadi. Abjadi ni nini? Abjadi ni herufi ya namba na herufi zinazopatikana katika Qur'ani tukufu. Yaani namaanisha zile alfabeti za Kiarabu ambao kuna alifu, b, t, th mpaka ye. Sasa zile herufi ndio hujulikana kama abjadi. Sasa zile herufi zinakuja kama abjadi kivipi? Herufi zile za alfabeti za Kiarabu kuna maneno 8 ambayo maneno haya yamepangwa na wataalamu wa elimu hii na wakapata maneno 8. Na maneno hayo 8 wakapata maneno ya abjadi, hawazu, khutwi, kalmani, safaswi, karashati, thakhadha na bwadhaga. Haya maneno yametoka katika zile herufi 28 za Qur'ani ambayo ni alifu, b, t, th mpaka ye, kama zinavyoonekana katika picha hiyo hapo. Hizo ndio herufi za Kiarabu, lakini ndipo walipopata maneno haya 8 ambayo wakaita abjadi. Sasa abjadi kama abjadi ni herufi au ni namba ambazo zinapatikana katika kitabu cha Qur'ani, ambacho kwa mtoto anayeanza kusoma madrasa huwa anaanza kusoma ile alifu, b, t mpaka ye. Sasa anapomaliza zile viunganishi ambazo akimaliza anakwenda kukutana mwishoni kabisa, kabla hajaingia sura ya Alhamdu ambayo ndo sura ya kwanza ataanza kujifundisha katika juzuu ama, mwisho kabisa atakutana na neno limeandikwa tamati kama inavyoonekana hapo katika hiyo picha. Hiyo ni picha ya juzuu. Sasa katika tamati pale kwa chini ndio imeandikwa sasa hiyo abjadi, ndio elimu ya abjadi inatokea pale ambapo kuna abjadi, hawazi, khutwi, kalmani, safaswi, karashati, thakhadha, bwadhaga. Alafu chini kumeandikwa a'udhu billahi minashaitani rajim. Kwa nini maneno haya yameandikwa hapa na kwa nini iandikwe hapa abjad? Hii elimu ni elimu ya moto. Moja kati ya elimu hatari na elimu zenye nguvu na zina uwezo wa kufanya majambo mengi ni elimu ya abjad. Ukiweza kuitumia na ukajua jinsi ya kuitumia, ina uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa sana. Ndio maana mwandishi akaandika chini pale, a'udhu billahi minashaitani rajim, najikinga kwa Mwenyezi Mungu na shetani aliyelaaniwa, kwamba utakapoitumia elimu hii vibaya inaweza ikaleta majambo makubwa sana. Majambo makubwa sana. Sasa katika ulimwengu wa sasa elimu ya abjadi inatumia zile herufi za Kiarabu kama tulivyosema. Ni tofauti na zile karne zilizopita ambazo zilikuwa zikitumika zile herufi za Kiyunani na Kirumi. Sasa kwa sisi tutaziangalia hizi herufi za abjadi ambazo ni mpangilio wa alifu, b, t mpaka ye na thamani yake. Herufi hizi zina thamani. Ukiangalia katika picha iliyopo hapo unaangalia maneno 8 yanayopatikana. Kuna abjadi, hawaz, hutwi, kalmani, safaswi, karashati, fakhadha na bwadhaga. Haya maneno 8, kila herufi ipo katika hayo maneno 8, na kila herufi ina thamani yake. Mfano, alifu ina thamani ya 1, b ina thamani ya 2, jim ina thamani ya 3 na dari ina thamani ya 4. Likapatikana neno abjadi. Lakini ukienda neno la pili hawaz, kuna he, ile he kubwa ina thamani ya 5, wau ina thamani ya 6 na ze ina thamani ya 7. Ukienda katika neno la tatu ambalo ni hutwi, ambalo ni ile he, he ina thamani ya 8, twe ina thamani ya 9, ye ina thamani ya 10. Ukienda katika neno la nne linaitwa kalman, kafu ina thamani ya 20, lamu ina thamani ya 30, mimu ina thamani ya 40 na nuni ina thamani ya 50. Neno la tano ni safaswi. Safaswi, sini ina thamani ya 60, aini ina thamani ya 70, fe ina thamani ya 80 na swadi ina thamani ya 90. Na neno la sita ni kalashati. Hii kalashati kaf ina thamani ya 100, re ina thamani ya 200, shin ina thamani ya 300, te ina thamani ya 400. Neno la saba ni fakhadha. Fakhadha, the ina thamani ya 500, khe ina thamani ya 600 na dhari ina thamani ya 700. Na neno la mwisho ambalo ni la nane ni bwadhaga. Bwadi ina thamani ya 800, dhwe ina thamani ya 900 na aghai ina thamani ya 1000. Sasa hizi ndio thamani ya herufi za abjad. Ndani ya herufi hizi na thamani hiyo iliyotajwa hapo ina majambo mengi sana ambayo unaweza ukayapata na ukayaweza kuyatumia katika elimu hii ya abjad. Kuna mambo mengi sana nimeandika katika kitabu hichi ambacho sasa natamani twende tukaangalie kwenye pointi ya msingi ambayo inaweza ikakufunua majambo. Inaweza ikakufunua majambo na ukaweza kuitumia elimu hii uweze kupata faida mbali mbali. Sasa hizi herufi zina thamani ya 5995. Ukizijumlisha zote thamani yake unaipata hiyo hapo. Lakini lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa tunatakiwa tujue jinsi ya kuzitumia herufi hizi. Kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza ukajifundisha katika kitabu hichi cha Abjadi, ambao ni pamoja na kufanya harwa au riadha. Nini riadha? Riadha inafanyika kwa ajili ya kutafuta ukuruba wa mahudamu wa herufi hizi. Wapo malaika maalum wanaozitumikia hizi herufi, ambazo hizi herufi kama utaweza kuzijua kuzitumia, basi zinaweza zikakusaidia sana. Lakini vile vile herufi hizi kama utaweza ukafanya riadha yake kwa ajili ya kuwatafuta mahudamu, basi wanaweza wakakupa nguvu ya ziada ya kuweza kuzitumia hizi herufi katika majambo yako unayokuwa unayahitaji. Kwa hiyo ndani ya kitabu hichi kuna maelekezo ya kufanya hiyo riadha, kuna sharti zake, lakini hiyo ni sehemu ya kutafuta ukuruba na hizi herufi. Na yeyote atakayefanya riadha ya abjad kisha akaingia kuzitumia hizo herufi hizi, zina nguvu ya kumjibu katika jambo lolote atakalolitaka au atakaloweza kutumia kupitia hizi herufi. Kwa kuwa muda hautoshi na muda ndo tunautumia hapa, napenda niende moja kwa moja kwenye pointi ya msingi katika herufi za abjad. Sasa leo bwana, tutakwenda kuangalia faida ya herufi alifu. Alifu. Moja kati ya herufi ambazo zinapatikana katika zile herufi 28 za abjadi ni alifu, na alifu ndiyo kiongozi wa herufi hizi. Alifu ndiyo kiongozi wa herufi hizi, kwani yenyewe ndio herufi ya kwanza, lakini ndio Mama wa herufi hizi zote za Kiarabu. Sasa alifu ina faida nyingi sana. Hii ni herufi ya kwanza katika mpangilio wa alfabeti za abjadi ikiwa na maana ya A. Unaposema alifu unamaanisha ni A. Kama tungeleta katika Kiswahili cha kawaida au zile alfabeti za kawaida, alifu inasimama badala ya A na ina uzito au thamani ya 1 katika herufi za abjadi. Kumbuka kila herufi ya abjadi ina thamani yake. Tumeangalia hapo awali kuna herufi zingine zina thamani ya 10, 20, 50 mpaka 1000. Sasa alifu yenye thamani yake ni 1000 katika zile herufi 28 za Kiarabu. Herufi hii ina kazi nyingi katika jamii na miongoni mwa kazi inazozifanya herufi hii kama utajua kuitumia, jambo la kwanza, ina uwezo wa kumtekelezea mtu haja ya jambo lake lolote. Yaani kama una shida yako, najua una shida na shida hazitoisha leo wala kesho, lakini kuna zile shida zenye zinahitajika zitatulike. Basi wewe kama una haja yako yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, unahitaji Mwenyezi Mungu akutekelezee kupitia maneno yake matukufu ya Qur'ani. Kumbuka hii ndio herufi mama, ndio elimu mama kama tulivyosema. Ni herufi mama wa herufi za Kiarabu, lakini ndio elimu mama katika elimu za tiba. Sasa kama kuna yale mahitaji ya msingi ambayo unahitaji kwamba Mwenyezi Mungu akujibu kupitia maneno yake matukufu ya Qur'ani. Sasa kwa kutumia herufi hii hii moja ya alifu, kuna namna ya kuweza kuitumia alifu ikaweza kukufanyia majambo yako unayoyataka. Sasa miongoni mwa sifa za alifu ni kuweza kumtekelezea mtu haja ya jambo lake lolote unalolihitaji la kheri. Lakini kuna masuala ya kuoa, unahitaji pesa, unahitaji fedha, sijui unahitaji mali, unahitaji mke, unahitaji mume. Wewe kuna mahitaji yako ambayo unahitaji Mwenyezi Mungu akutekelezee. Alifu unaitumiaje sasa? Hapa ndo tunakwenda kwenye pointi ya msingi. Iwapo kama una shida ya aina yoyote katika jambo lako na unalihitaji la kheri, basi unatakiwa uamke usiku wa Ijumaa, yaani ule usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kisha utapata udhu ule wa swala. Kwa Waislamu wote wanajua udhu maana yake nini, na udhu ndio unaomuunganisha mtu na swala, kwa sababu bila udhu hakuna swala. Kwa hiyo huwezi ukaswali swala yoyote ya Kiislamu bila udhu. Kwa hiyo Waislamu wote wanajua maana ya udhu. Kwa hiyo utashika udhu ule wa swala, kisha utaanza kulisoma neno la alif, alif, alif. Vyovyote vile utakavyokuwa umefundishwa na mwalimu wako. Kuna wale wanasoma alif, alifu, au kuna wale wanaosoma alifun, alifun. Vyovyote vile utakavyokuwa ulifundishwa na mwalimu wako, lisome neno hilo alifu tu kwa idadi ya mara 1111. Unalisoma alif, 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 alif mpaka ufikishe idadi ya mara 1111. Na kipindi unasoma ukifikisha idadi ya 100 unatia nia jambo lako. Kwa ukifikisha idadi ya 100 unasema, Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji mke. Nijalie nipate mke, sina mali ya kuolea. Au kama wewe una mwanamke ambaye tayari umeshamwandaa, ambaye tunamaanisha ni mchumba, huna pesa za kwenda kumalizia ili upate mke, bi maana mahari, basi utamuomba Mwenyezi Mungu akupe mahari. Kama wewe una shida ya matatizo ya kifedha, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nijalie nipate fedha. Una shida ya kazi, basi mwambie Mwenyezi Mungu akujalie katika jambo hilo. Kwa kila ukifika idadi ya 100 tia nia jambo lako. Kisha unaendelea tena, unaendelea mpaka utakapofikisha idadi hiyo ya 1111. Inshallah, na kipindi unasoma alifu utakuwa unachoma ubani wa kiume. Unajua ubani wa kiume ni ule ubani maka. Ubani maka ndio unaitwa ubani wa kiume. Kuna ubani wa kike, ubani zuhura, lakini tutakuja kuangalia matumizi yake katika herufi za mbele huko. Kwa hiyo utakuwa unachoma ubani maka. Ubani maka ni maarufu sana, karibu kila duka inauza madawa linauzaga ubani huu. Kwa hii ni moja kati ya sifa au faida za alifu. Alifu hiyo unajua wewe alifu B T sijui. Sasa tunaizungumzia alifu peke yake. Lakini pia faida nyingine ya alifu ni kupata utajiri wa halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kupata utajiri wa halali. Sasa hii ni Mwenyezi Mungu anataka kukumiminia riziki yenye kutosheleza na ikabaki. Kuna mali na riziki ni vitu viwili tofauti. Riziki ni mipango ya Mungu, yaani akashakupangia wewe lazima utapata. Maadamu uko hai utapata riziki yako ya kula. Ila mali ni zawadi. Sasa issue hapa tunazungumzia ni hiyo zawadi ambayo Mungu anatakiwa kutunuku. Na zawadi hii inatolewa kwa watu wachache, ndio maana utakuta matajiri ni wachache kuliko maskini. Kuna watu wanaopata utajiri wa halali kutoka kwa Mwenyezi Mungu na watu wanaolazimisha kupata hizo zawadi kwa lazima. Sasa wewe hapa utamlazimisha Mwenyezi Mungu akupe zawadi kwa kumstaja kupitia maneno yake matukufu ambayo ni Qur'ani, yametoka kwake. Basi kupitia maneno yake yale yale ambayo yametoka kwake, wewe unaweza kumbembeleza kupitia hayo maneno kwamba Mwenyezi Mungu nahitaji na mimi unipe zawadi ya mali. Kwa hiyo mali ni zawadi, riziki ni mipango ya Mungu. Yenyewe riziki uwe hai, hata kama hufanyi kazi lazima utapata tu riziki yako. Lazima vyovyote vile itakavyokuwa, lazima upate riziki yako mpaka utakapo maliza umri wako wa kuishi duniani, ndio riziki inafungwa. Lakini mali ni zawadi ambayo inatolewa kwa wachache. Sasa unaipataje mali? Mwenye kusoma au kulitaja jina hili la alif, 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 alif kwa idadi ya mara 1000. Unahitaji muda gani sasa? Kila baada ya swala ya alfajiri. Baada ya kuswali swala alfajiri, basi na kabla hujazungumza na mtu kama pale salamu aleikum, salamu aleikum, jitenge peke yako, anza kutaja jina hili la alifu, alifu, alifu kwa idadi ya mara 1000. Sasa sharti lake hapo ni moja, uyafanye hayo hujazungumza na mtu. Kwa hiyo ukianza au salamu aleikum, salamu aleikum, unawasalimia wengine, yepo ndo tayari umeshajitoa katika mpango wa kulitaja hilo jina. Kwa hiyo hakikisha pale ni salamu aleikum, salamu. Wenzako wanaendelea na nyuradi au kama kuna madoadoa wanaendelea, wewe jitenge peke yako, anza kusoma alif, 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 alif mpaka idadi ya mara 1000. Na vizuri kila ukishafikisha idadi ya 100, tia nia ya Mwenyezi Mungu, nahitaji unizawadie mimi utajiri wa halali kutoka kwako. Tia nia mpaka utakapofikisha idadi ya 1000, kisha omba dua zako, funga, ondoka, nenda kafanya shughuli zingine. Dumu nalo hili jambo, ili zoezi ukilifanya ndani ya siku 30 mpaka 40, hizi siku hizi zitakuwa ni nyingi sana. Lazima Mwenyezi Mungu atafungua baadhi ya milango zake. Na ala akikufungulia majambo kupitia dua, na ndugu yangu, wewe kama uliomba, mfano kuna bwana mmoja alikuwa ananihadisia asema, shehe, nilikuwa ninasoma majina ya Barati, nilimwomba Mwenyezi Mungu jambo fulani, akanitolea mfano wa maji, nikawa vile nilimwomba Mwenyezi Mungu maji yenye kujaa jagi moja, lakini Mwenyezi Mungu aliponijibu ile dua yangu alinipa maji kiasi cha jaba zima. Jaba kwa wale wa Tanzania wanalifahamu ni ndoo kubwa ambayo inaingia zile ndoo kubwa za lita 20 karibia 5 na kuendelea. Kwa anasema Mwenyezi Mungu alimjibu ile dua akamzidishia zaidi ya vile alivyokuwa amefanyaje, ameomba. Kwa hiyo unaweza ukamwomba Mungu ukategemea Mungu atakupa utajiri wa hivi wa hivi wa hivi, lakini Mungu akazidisha akaudabu ule utajiri ukawa ni zaidi ya vile ulivyokuwa unafanyaje unaufikiria. Kwa hiyo unapomwomba Mungu usimwekee mipaka kwamba Mungu nataka ukinipa na hichi na hichi basi kinanitosha. Wewe muombe Mungu, mkabidhi yeye Mwenyezi Mungu ndio atakavyo amua kwamba sasa nimpe huyu mja wangu kwa kiwango gani. Na Mwenyezi Mungu pia anaangalia ikhlasi yako, umelitamka ile jina kwa unyenyekevu kiasi gani na una imani kiasi gani, basi Mwenyezi Mungu anakupatia, lakini lazima upate. Dumu nalo, acha uvivu, fanya ndugu yangu, ujifungulie mambo yako ambayo unaona bado hayajakaa sawa. Utaratibu ndio huo huo. Lakini pia moja kati ya faida za herufi hii ya alifu ni kupata uwezo wa kuongea na kiumbe wa aina yoyote. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ametakasika. Ndugu yangu, tulivyosema hii elimu ndio elimu mama, inamaanisha hii elimu ni kubwa, ni elimu kubwa yenye ina kiwango kikubwa na yenye uwezo mkubwa. Na abjad ukiitumia vibaya, kuna matumizi mengine nimeelekeza ndani ya herufi hizi, ukiitumia vibaya we mwenyewe utashangaa. Ina majambo mazito, ina mambo ya ajabu, lakini yote yafanye katika njia ya khairati. Ukishaifahamu elimu hii, ukafahamu siri za elimu hii, usiitumie katika mazingira ambayo sio mazuri, kwa sababu Mungu amekukabidhi bunduki, hajamaanisha uue kila kinachoonekana mbele yako. Tumia kwa njia zilizo sawa na zenye kuleta tija. Sasa kama unataka kuongea na wadudu, wanyama au ndege. Najua uwezo huu kuna mwanadamu mmoja alishawahi kupita na alikuwa nao uwezo. Huu uwezo alikuwa nao. Sasa uwezo huu alikuwa nao Nabii Suleiman alayhi salamu, yeye alikuwa na uwezo. Kwa hiyo moja kati ya sifa na siri kubwa iliyo katika abjad ni kuwa mtu na uwezo wa kuongea na viumbe ambavyo tunaamini havina uwezo wa kuongea, ila Suleimani alikuwa na uwezo wa kuongea na wadudu, ndege, wanyama, na viumbe vingine ambavyo tunajua hatuwezi tukaongea na vyenyewe, vina lugha zao ambazo vinaelewana vyenyewe. Lakini kwa abjadi uwezo huo Mwenyezi Mungu amejalia kupitia herufi zake hizo hizo za Qur'ani, utaweza kuwa na uwezo wa kuongea na viumbe hao. Sasa unafanyeje? Hebu tuende kwenye pointi ya msingi. Mwenye kuisoma hii alifu, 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 alifu kwa idadi ya mara 166,600, mara 166,600, mara 166,600. Nimerudia mara tatu, wala haujakosea. Ukilisoma hii herufi kwa idadi hiyo kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana, alafu unatia Mwenyezi Mungu kwamba unatia nia, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nijalie na mimi niwe na uwezo wa kuongea na viumbe ambavyo haviwezi kuongea katika lugha ya kibinadamu vikasikika, kama vile wadudu, wanyama na ndege. Nahitaji vitakapozungumza mimi niwe nasikiliza ile siri. Basi Mwenyezi Mungu atakufungulia pazia, atafungua pazia, atafungua masikio yako, utaanza kusikia viumbe vingine vinavyozungumza. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unatembea hivi, ukikutana na wadudu unasema ngoja nisikilize habari zao, basi unatiania tu pale. Ukishasimama pale unaanza kusikiliza lugha wanaozungumza wale wadudu. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo alikuwa nayo Nabii Suleiman, lakini ile ni elimu. Suleimani hakubarikiwa tu kujua hichi kujua hichi, alikuwa na elimu maalum ambazo alizitumia yeye kuweza kuyatambua yale majambo, lakini kwa neema ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wengi wengine wanasema Suleimani alikuwa jini. Suleimani hakuwa jini, Suleimani alikuwa nabii, Suleimani alikuwa mfalme, ila Suleimani alijaliwa kuwa na elimu. Mwanadamu ambaye alijaliwa kuwa na elimu kubwa katika wanadamu waliopita huko nyuma, Suleimani inasemekana alikuwa na elimu kubwa. Yeye mwenyewe anajisifu katika sehemu mbalimbali, na ukitaka kuipata sifa ya Suleimani kasome kitabu cha Mithali katika kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Agano la Kale cha Biblia. Katika kitabu cha Mithali Mtume Suleimani amejisifu kwa elimu nyingi, alifundishwa nini na nini na nini. Yeye mwenyewe kuna sehemu kasema katika kitabu hicho kwamba alifundishwa paka matumizi ya kale kammea kanakootaga juu ya mmea mwingine, ambacho sisi tunaita ngulukila. Ni mmea unaota juu ya mmea mwingine. Sasa matumizi yake ule mti alikuwa ashajua, alifundishwa. Akafundishwa kila lugha ya ndege na wadudu. Sasa sio kitu kidogo hicho. Sasa sitaki kuzama kwa Suleimani sana. Nafikiri niweze kuishia kwa hapa. Lakini pia tuende tukamalizie pointi moja, lakini hatujamaliza herufi ya alifu. Tumalizie moja alafu tuende tukaangalie jambo lingine. Moja kati ya sifa ya alifu ni kupata cheo, utukufu na heshima kwa watu. Kwa mfano wale wanaofanya kazi maofisini, kwenye makampuni binafsi au katika taasisi fulani. Wanataka wewe cheo au unataka Mwenyezi Mungu akupe utukufu au akupe heshima mbele ya watu. Sasa hii kwenye heshima mbele ya watu haijalishi wewe ni mwajiriwa, ni mjiajiri au huna chochote, lakini Mungu tu atakutukuza akupe heshima. Lakini kama ni mfanyakazi katika sekta fulani, basi Mwenyezi Mungu atakutunuku heshima ya kuheshimiwa na watu, kuheshimiwa na viumbe wengine, na utatukuzwa kweli kweli. Na unapoheshimika na watu ndipo utakapopata hata vyeo na mambo mengine. Sasa unafanyeje kuyapata hayo? Kama unahitaji kupata cheo, heshima au utukufu kupitia herufi hii ya alifu, utaiandika herufi hii ya alifu usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa kwa idadi ya mara 111 katika karatasi. Unatumia maka peni au peni nyekundu, unaandika alifu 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 mpaka kwa idadi ya mara 111 katika karatasi. Na unaweza ukaziandika zikiwa zina kwenda kwa line, yani ile kama ile line ya daftari, yani kwa mstari unatoka kushoto, unatoka kulia kwenda kushoto, unatoka kulia kwenda kushoto, ukijaa unaenda hivyo hivyo mpaka zifike idadi ya mara 111 kwa kalamu ya wino, ila wino huo mwekundu, ima maka peni au kalamu ya nini? Kalamu ya biki ile tunayozoea pen. Sasa sharti ni moja, wakati unaiandika herufi hiyo unatakiwa uwe unasoma au unatamka nyuradi hii inayosema hivi. Inasema subhanallahi ya la ilaha ila anta, subhanallahi ya la ilaha ila anta, subhanallahi ya la ilaha ila anta. Yani usiwe unaandika kimya kimya, wewe unaandika ile alifu subhanallahi ya la ilaha ila anta, subhanallah. Hivyo ndivyo unaenda unaandika mpaka zitakapotimia zile idadi ya 111. Unaruhusiwa kuhesabu kama utaona unataka uzidishi au bado hazijatimia. Unaruhusiwa kuhesabu. Ukishahesabu ukiona bado zinaendelea, unatakiwa uandike kadhaa, basi unatakiwa ufanyeje? Unafanyeje? Unasimama. Lakini ni vizuri wakati wa kuandika una tasibi yako ambao umeshahesabu vile vijipunje vinavyofikisha idadi ya 111. Kwa kila unapoandika herufi moja unavuta kinyuradi kimoja ili usipate ule usumbufu wa kusimama simama na kuanza kuhesabu. Pia kwa mtindo huo huo ukitaka kukiziwa haja yako yoyote utafanya hivyo hivyo kama maelekezo hayo niliyosema. Kwa hiyo sasa ukishaiandika hiyo karatasi unafanyeje? Unachokifanya unatakiwa uchukue karatasi uikunje vizuri, uwe unatembea nayo kama azma. Azma ni kitu ambacho unatembea nacho kwa niaba ya. Sasa si hatujaenda kwa waganga wa kienyeji kwamba watembea na azma kwa ajili ya nini? Yaani wewe ukitembea na hiyo karatasi tayari ishakuwa ni jambo la kukutukuza, kupata heshima, na utaona wewe mwenyewe unabadilika na kuheshimiwa. Kwa hiyo utaratibu ndio huu. Kuna bwana mmoja yupo Kenya, nafikiri atakuwa ananisikiliza. Huyu bwana alihitaji kuandikiwa ile dua ya Turan. Turan, yani kuna ile herufi inaandikwa jina la nne la Barati, Turan, Turan, Turan zinaandikwa mara tano, alafu zinaandikwa zile aya nne za mwisho za Suratu Hashri zile inasema yani kuanzia aya 21 mpaka ya 24. Nikasema aya hizi zikiandikwa afu mwishoni ukaandika Hamza na yenyewe ukaiandika herufi Hamza kwa idadi ya mara kama sio 8 kama sijasahau, basi karatasi ile ukiifusha na ubani nini ule ubani Sandarus, ukiifusha alafu ukawa unatembea nayo, utanyenyekewa na binadamu na majini, na chochote utakachoamrisha sehemu yoyote utakubalika, lakini vile vile utafanikiwa katika mambo yako, katika shughuli zako. Yule bwana akasema nimwandikie, nikamwandikia, nikamtumia kwa njia ya WhatsApp. Nikamwambia nenda stationery ukaprint hiyo karatasi, kisha ukishaiprint alafu wewe kanunua ubani Sandarus afu ifukize. Alipoifukiza, ameifukiza leo, alafu akalala nayo ile karatasi. Ananiambia niliona nini usiku ule. Alipoanza kuitumia ile karatasi kwa mara kwanza, alianza kuona amekwenda sehemu ambako aliwahi kufanya kazi akafukuzwa kazi, lakini baada ya kufika eneo lile watu wakamnyenyekea kweli, alafu wakawa wanamuomba, bwana, tunaomba urudi kazini, tunaomba. Wakati aliwahi kufukuzwa hilo eneo hilo, unaona bwana. Kwa hiyo akaona maajabu kweli, hao watu ndio walinifukuzaga wakaniambia mimi sifai, sionekani chochote cha maana, lakini cha ajabu akaona kwenye ruhiyati kwamba ananyenyekewa na kuombwa arudi katika kazi. Asubuhi akanipigia simu akasema, "Shehe, nimeota, hii ina maana gani?" Nikasema hiyo ni dalili njema, kwa sababu kile ulichokifanya ndicho kinachokwenda kuonekana. Sasa utakwenda kupata nini? Kwa hiyo hivi vitu unaweza ukaambiwa hivi ukaona hii simple sana, lakini siri iliyopo hapa wewe huijui. Kwa hiyo tunaelekezana vitu kama hivi, lengo ni kupeana zile nafasi kwamba mtu mwenye nafasi ya kufanya afanye. Kama hauna uwezo unamwambia mtu mwenye uwezo anakuandikia, ila ufuate tu utaratibu. Ehe, ukishamaliza unatumia, utashangaa maajabu makubwa sana. Haya, kumbuka haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na kila ambacho kinasemekana hapa kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni utaratibu tu tunafundishana. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini kuna mambo mengi ya alifu. Alifu ina uwezo wa kufanya ukapata siri za watu au wanyama au ndege, yani kuzijua siri. Wewe unaweza kuwa umekaa hapo unajua kinachotokea sehemu fulani, ukipita kwa ndege, ukipita kwa wanyama unajua kile kitu kimefanyika kwa ajili gani. Yaani ukiwatazama tu wale wanyama unajua wanafanya vile kwa sababu gani. Hizo ni mambo ambayo tunaweza kuja kufundishana kupitia alifu ya herufi ya alifu. Alifu pia ina uwezo wa kukufanya ukajua siri ya mtu. Kuna namna ya kufanya ukajua Siri ya mtu. Mfano unaishi na mke, unaishi na mume, lakini hujui, kila siku anakuficha ficha, lakini una uwezo wa kufanyia jambo akakueleza siri zake zote. Lakini pia alifu ina uwezo wa kukuhifadhi mali isiibiwe. Mfano kwa wale wenye maduka na wenye mali zisizohamishika ambazo wezi wanazitolea macho kama vile mashamba, una makampuni, watu wanatamani kuja kuiba, kuna namna ya kufanya ili usiweze kuibiwa mali zako. Inshallah tutakutana kipindi kingine, tutakuja kuelezana haya mambo yaliyobaki katika herufi ya alifu. Kumbuka somo hili lipo katika kitabu cha Abjadi Sahihi. Kitabu hichi kimetoka tarehe 5 mwezi wa 6 na ndio clip yake ya kwanza. Kama unaisikiliza clip hii, ndio clip ya kwanza kutoka katika kitabu hichi. Kumbuka pia kitabu hichi ndani yake kina elimu ya nyota. Wewe unataka kujua nyota yako, ufanye biashara gani, mke au mume anayekufaa ni mke wa aina gani au ni mume. Nimeeleza vyote hivyo. Kuna mambo ya pete, uvae pete aina gani, yenye kito gani, ina jiwe gani, madini yako ni madini gani. Pia kuna elimu ya masaa. Kama kina Zohari, Zuhurati, Mushtara, Mirehi. Sasa huku nimeachambua kwa uzuri zaidi kwamba saa ngapi ufanye nini, saa ngapi ufanye nini, saa ngapi ufanye nini. Kwa kuna mambo mengi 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 sana, na ni kitabu kikubwa kidogo kuliko vitabu vyangu vyote ushawahi kuvimiliki kwa ukubwa na wingi wa vitu. Kitabu hichi kinauzwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Inaweza ikawa ndogo au inaweza ikawa kubwa, lakini tumekadiria tu wastani wa gharama za uchapaji wa kitabu, lakini pia manufaa ambayo anaweza akapata yule mtu anayekwenda kusoma elimu hii. Kumbuka elimu hii ni ya kusisitiza sana, wewe utakayekinunua kitabu hichi, chonde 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 kitumie katika njia nzuri. Hii ni bakola ya moto. Hii ni bakola ya moto kama kinavyoonekana katika picha hapo. Katika hiyo picha inaonekana hapo, hicho ndio kitabu ambacho nimekiwekea cover ya design hiyo. Ni elimu ya moto ambayo ukiitumia vibaya ina uwezo wa kuwadhuru watu na ikaleta shida. Ndani ya elimu hii una uwezo wa kumwadhibu mwizi, una uwezo wa kurudisha vitu vilivyopotea. Yaani mtu kaiba leo, wewe unatamani arudishe kesho, kesho kutwa, una uwezo wa kumfanyia jambo na akarudisha. Lakini pia una uwezo wa kumhamisha adui yako, mshirikina au mbaya wako akaenda popote pale. Ndani ya elimu hii ya Abjad kuna nafasi ya kuweza kumtumia mtu jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu yakaenda kuharibu mali zake au kumvuruga yeye au kumharibia yeye mambo yake. Kuna namna tu ya kuweza kutengeneza mazingira na kuweza kuamrisha jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu kama vile nyuki, wadudu waende wakamtie na yeye hasara vile utakavyotaka wewe. Ndio maana nasema elimu hii ni ya moto. Hakikisha utakapokinunua kitabu hichi usitumie vibaya kama nilivyoamua kuitumia mimi kukutungia kitabu hichi. Lengo ni kukusaidia na lengo sio kukuangamiza au kukupa wewe silaha ya kuangamiza watu. Kwa hiyo itumie vizuri ndugu yangu ili upate kunufaika na yale mazuri yake, lakini usitumie vibaya kama sehemu ya kuadhibu watu. Lakini napendelea sana kitabu hichi kinunuliwe na matabibu. Matabibu wale wanaojishughulisha na mambo ya tiba kitawafaa zaidi, kwa sababu wao wanakutana na kesi nyingi. Sasa kuna vitu vingi nimevieleza kwa undani zaidi na kwa upana ili waweze kuvitumia viwasaidie. Na wao pia wana kifua cha kuvumilia, kwa sababu wao wamekutana na changamoto nyingi. Tofauti na mtu wa kawaida anaweza akatumia akasema ehe, ngoja nikamnyoshe sasa fulani. Sasa hayo sio makusudio ya kitabu. Kitabu makusudio yake ni kumfanya mtu aweze kunufaika, aweze kupata faida na aweze kurahisisha majambo yake. Kwa hiyo ni ruksa mtu yote kununua, lakini napenda sana wanunue wale matabibu wanaoshughulika na mambo ya tiba. Lakini hata wewe ukivutiwa nacho unaweza ukakinunua kwa sababu ya majambo yako. Kuna mambo mengi sana ya kujifundisha ndani ya kitabu hichi. Leo tumetoa clip ya kwanza, lakini tutaendelea kufahamishana kama tulivyoanza kwenye Barati na vitabu vingine vinapokuwa vinatoka lazima tuvilete hapa katika sehemu ya darasa. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya elimu imeongezeka katika zile elimu kutoka Qur'ani, kutoka mitishamba, majina Barati. Sasa tutakwenda kujifundisha na elimu ya abjadi. Abjadi, elimu ya namba na herufi. Kumbuka elimu hii inatoka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani na ni maandishi ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, wala hayajatoka kwa nani wala kwa nani, lakini herufi zote tutakazosoma ndani ya kitabu hichi ni herufi zimezounda maneno matukufu ya Qur'ani. Ndio maana tukasema hii ni elimu mama.
Wa elimu zote. Ukisikia dua sijui nini nini nini, zote zimetoka katika abjad. Maadamu imehusisha herufi ikahusisha na namba, basi hii inatoka ni kwenye abjad. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, tukutane kipindi kingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.